Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Zenji Super Technology, upo nami Fauzan Albiman. Tupo sehemu ya 7, jifunze kutengeneza website za kisasa. Fungua text editor yako, na tuliishia katika kutengeneza listi. Sawa. Katika UL unordered list tunaweza tukaongeza type, sawa, ikawa ni circle, Control S kwa ajili ya kusave. Tunaenda kufungua folder letu la Zest website ilipo kwenye desktop. Tu view katika large icon, tufungue Zest. Sawa. Sasa hivi unaiona hii unordered list yetu, hizi bullet zimekuwa zipo ni circle. Pia unaweza ukaweka type kama ni square, Control S save, refresh. Sawa, ni square. Na kwa upande wa unordered list ambazo hizi tunaona zina namba 1 mpaka 3 hapo, nazo tunaweza tukaziwekea type I ndogo. Sawa, manake ni Roman. Badala ya kutumia namba za kawaida tunatumia Roman ambazo ni small letter, lakini ukija ukiweka capital I manake ni hiyo hiyo Roman lakini ni kwa capital. Also tunaweza tukaweka alphabet A, capital A ni ABC kubwa. Also tukaweka small a ambazo nayo ni small kama unavyoona hapa. Lakini hizi type katika HTML5 huwa hazitumiki. Kinachotumika ni kwenda kutengeneza CSS. Okay. Nao tufute hizi data za kwenye bodi, tuangalie kitu kipya. Sawa, tuangalie kitu kipya. Na leo moja kwa moja tunakwenda kuangalia table. Tujikumbushie h1 small h h1, sawa, table. Ukija ukirefresh page yetu ya Zest Super, hamna kitu zaidi ya title tables. Okay. Sasa katika HTML unaweza ukatengeneza table kwa ajili ya kupangilizia data zako. Sawa? Unaweza ukatengeneza table kwa ajili ya kuzipanga data zako, na twende tukatengeneze pamoja nami. Vitu ambavyo vinatumika kwenye table ni tag yenyewe kwanza ya table, maanake hii ni kufungua table lenyewe. Pia ndani ya table tunakuwa na TR ambayo tunaita table row. Table lazima iwe na row na columns. Sawa. Pia tunakuwa na TD table data ambayo hii ndo tunasema column. Okay. Also tunakuwa na TH table head. Sawa, kwa ajili ya kuweka head katika table. Sasa twende tukatengeneze table letu. Mwanzo kabisa kama tulivyosema, tags zinakuwa zinahitaji ku open na ku close. Kwa hiyo tuta open table.
Sawa. Katika table yetu hii tutaweka row ya kwanza, table row tr. Sawa. Ndani ya row ya kwanza tunataka tuweke head. Tunaandika kitu gani? Maybe table head yetu hii ya mwanzo tuandike miezi, okay. Na tunahitaji kuwa na column mbili, kwa hiyo tuandike head ya pili kwa ajili ya column nyingine, maana hii itakuwa sasa head inakaa katika column ya kwanza. Sawa. Hapa tuandike tarehe, tarehe, tarehe. Sawa. Kwa hiyo hii ni row ya kwanza ina header mbili. Sawa. Kwa hiyo tukaandike sasa row ya pili hapa kwa kutumia hii text editor latest. Sawa. Kuna kitu unaweza ukakifanya, sawa, kwa ajili ya kugenerate hizi row zako. Ukishakujua kwamba table yako itakuwa na row tatu, alafu itakuwa na table data labda column, yani table data td column itakuwa na column tatu. Kwa hiyo tunaweza tukaandika tu tags katika mfumo mfupi. Kwa mfano mimi nakuandikia hapa, nitakuwa na row, sawa, table row, alafu utaweka greater than. Katika table row hii tutakuwa na table data ambazo ni column td. Sasa row moja tunahitaji iwe na column ngapi? Tunahitaji iwe na column mbili. Utabonyeza shift na namba 8 kwa ajili ya kuweka terms, sawa, utaandika 2. Baada ya hapo utabonyeza tab. Kwa hiyo unaona tumegenerate table row yenye column mbili, sawa. Sasa ya kwanza tuweke mwezi wa Shawwal, sawa. Alafu hapa tuweke tarehe ambayo tuseme tarehe 12, sawa, tarehe 12 1444, sawa. Tunakwenda kutengeneza row ya pili. Tutafanya vile vile table row greater than table data ziwe mbili, tab. Sawa, tunaenda kuandika mwezi Dhulqaada, na chini hapa tutaweka tarehe 24 1443 Hijria. Sawa, Control S kwa ajili ya kusave. Tunakwenda katika browser yetu, tuna refresh. Sawa, tumetengeneza table letu hili hapa ambalo lina miezi na lina tarehe, lakini hapa ukiangalia huoni column ziko wapi wala row ziko wapi. Unaona tu kuna mstari huu na new line hii hapa. Kama tulivyosema kule mwanzoni, hizi tags zenyewe zinatumika kutengeneza ile frame au foundation, lakini CSS ndiyo ambayo inatumika katika kuonesha muonekano mzuri kama gari. Manake ukitumia tags gari ambayo haijapakwa rangi, lakini ukitumia CSS inakuwa imepakwa rangi. Kwa hiyo cha kufanya ili uone hilo table lako, ngoja tuweke style ndogo hapa ambayo inaitwa CSS. Njoo kwenye table, andika style, sawa.
Hapa tunachotaka kufanya tuweke width, sawa, tuweke width, yani upana uwe sawasawa na asilimia 70, asilimia 70 yetu. Control S kwa ajili ya kusevu. Lakini sasa hapa tumeweka upana tu, tukija katika browser yetu, sawa, tutaona tu huu upana, lakini bado hatuoni column wala hatuoni row zetu. Kwa hiyo turudi tuje katika head, sawa, tuandike style, sawa. Humu ndani tutakwenda kustyle border, yani ili uweze kuiona pale inahitaji uwe na border. Tuta style border ya table, pia tuta style border ya head na tuta style border ya TD. Kufanya hivyo ni kuandika tu hapa kwamba table yetu pia table head pia table data, sawa. Tunahitaji tuweke border ambayo hii border itakuwa na upana wa 2 pixel, sawa, ambayo ni solid, yani mstari kabisa huo umechorwa, na tuweke color 555. Tutakuja kufahamishana hizo color zinafanya kazi vipi. Rudi kwenye browser yako sasa hivi, tukirefresh page tutakuta tayari tuna rows zinaonekana pamoja na column, sawa. Lakini hii 2 pixel imekuwa kubwa, tuweke 1 pixel ili ionekane vizuri. Yes. Hii hapa juu ni table head ambayo mwenzie ndo hii, kama unakumbuka tuliweka, sawa, tuliweka hapa mwezi na tarehe, alafu tukaja katika row ya kwanza ambayo row tunasema ni TR. Hii ni row ya kwanza, sawa. Alafu tukaja katika column. Column ndio kilichokuwemo ndani ya TR. TR ni table row, TD table data ambayo inakwenda kama column. Kwa hiyo hizi tukizikopi hizi row zetu tukizikopi na kuzipaste several time, basi utaona tu tuna table kubwa. Control R kwa ajili ya ku refresh. Sawa. Haya, example of HTML table, sawa, with border, sawa. Tufungue picha. Okay, mimi nikuombe wewe, tumia nafasi yako unitengenezee table, na table ambalo mimi nalitaka kutoka kwako, sawa, tutafute ambalo sio gumu sana wala sio jepesi sana. Nataka unitengenezee hili, sawa. Nataka unitengenezee hapa, uniandikie product ID, product name, product quality na product quantity. Kisha kumaliza nitumie katika email yangu ambayo ni zenjitechnology@gmail.com, au unaweza ukanitumia katika WhatsApp kupitia namba 0713 896659. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu.